Assalamu alaikum watazamaji wetu wa Kibela TV. Leo nitaka kuongea kuhusu historia ya Zanzibar kwa ufupi, ambao ni brief history. Zanzibar imeanza katika nini recorded katika 1800, yani 738, 738, 738 AD. Hii imeanza kwa mujibu wa kitabu Periplus of the Erythraean Sea, ilikuwa ikiitwa Menuthias Island. Menuthias Island ambayo iko katika bahari ya Periplus, iko katika bahari ya Erythraean Sea. Erythraean Sea ina maana ni Indian Ocean. Menuthias Island ina maana visiwa vya Zanzibar. Ikaja mpaka katika 800 ikaanza official settlement. Official settlement ikenda mpaka katika 1111 ukajengwa msikiti Kizimkazi. Msikiti Kizimkazi ule ukadumu na uliojenga mpeshen mmoja anaitwa Abdullah Al Amrani, kama inavyoeleweka. Ikafika tukaenda mpaka katika 1300 ndo alipokuja Ibn Batuta. Ibn Batuta ndo inasema ndo mwanzo Zanzibar kuongewa Kiswahili, kwa sababu yeye alileta mfumo wa Qurani na mfumo wa Qurani ndo ambao ulojenga Kiswahili kiongelee. Mfano kama Kiswahili ukiongea basi, lakini, kabla, baada, yote ni maneno ya katika Qurani. Kwa hivyo Qurani ndo ilojenga Kiswahili, au kama niseme Uislamu ndo uliofanya Kiswahili kijengwe. Ikafika katika 1400 ikaanza tena Wareno kuja Zanzibar hivi nini Asia kila kitu. 1400 hiyo hiyo ndo walipoanza kuwa kuja wale kina Vasco da Gama, Christopher Colombo namna mpaka 1500 ikawa tena pale unaendelea utawala ule ambao wa kujenga himaya za kitumwa. 1600 meli ya kwanza ya Kiingereza ilikuja hapa ni Edward Bonaventure na kapteni wake alikuwa Sir James Lancaster, na ilikaa hapo kwa mwezi 3 nini Asia, the first coming of English in Zanzibar. And then kaja 1600 ikawa invaded of Portugal in Zanzibar. Kaka ndo hapo sasa tukawaita askari wa Kimaskati waje kutulinda kwa kutoa yani kama kuwakodi mercenaries waje kumuondosha Mreno. Wakafanikiwa kumtoa Mreno, lakini baadaye Mreno akarudi tena. Kwa hivyo kuwaita tena majeshi, ikabidi wale majeshi tuwaweke hapa hapa. Ndio utakuta Zanzibar Waarabu wengi wa Kiomani wanaishi Kinyasini, Dunga, wapi walikwenda wale walipewa ardhi wakaa itwa pamoja Mreno vamia. Alafu katika 1700 tena ndo Said Saidi hapa akawa ruled nini Asia, ka Said Saidi akafa between Zanzibar and Muscat, na alizaa watoto wawili, Said Majid na Said Badru. Said Majid akawa hapa, Said Badru Maskati. Maskati kule hakudumu sana, akatawala Said Suweni. Said Suweni pale, lakini sasa hapo ikawa Maskati njaa kubwa sana nini sasa, akacomplain yule katika British Protectorate kwamba sisi hatuwezi kujisaidia. Zanzibar ikawa inatoa 16,000 pound kuisaidia Oman. Na ikadumu hiyo kwa miaka mingi tu mpaka ikawa tena ikajiweza. Okay, tukaja tena katika 1800 ikawa tena hapo Zanzibar ikawa inakuwa inakuwa inakuwa. Katika 1896 ndo ikapigwa Beti la Jaibu. Beti la Jaibu hapo alikuwa akitawala Said Hamed. Said Hamed alipokuwa alikufa akatawala Said Humud, lakini kabla hata hakuzikwa Said Hamed ndo Said Khalid akavamia. Ndo kisa cha kupigwa Beti la Jaibu. Said Khalid kuvamia Waingereza akamwambia waondoke, na wakati ule tulikuwa katika British Protectorate. Hakutoka, ndo ikapigwa ile. Ndo inasemekana vita vidogo katika dunia vilopigana nusu saa, na zilitumiwa silaha kali wakati huo duniani hazijawahi kutumika, ambazo ni silaha za moto. Kwa hivyo Said Humud alipotawala akamzaa Said, na huyu Said Khalid alizikwa Mombasa, maanake alikimbia Saint Helena. Saint Helena alipokufa 1927 akaja akazikwa Mombasa pale wanaita Kichangani, na mimi kaburi lake nilikwenda nikaliona si. Kwa hivyo Said Humudi alimzaa Said Abdallah. Said Abdallah ndo mfalme wa mwanzo alikuja Zanzibar kuvaa suruali na nini, akadumu na kakaa kizungu, maanake baba yake Said Humudi alimpeleka kule kuona. Sasa hapo ilipofika 1911 akatawala Said Khalifa. Said Khalifa ni mfalme aliyotawala miaka mingi Zanzibar, ametawala karibu miaka 60, miaka 50, ambayo kuanzia 1911 mpaka 1960. Ikaja hapo ikatawala wengine alipokufa katika 60, Said Khalifa, wakaja utawala hapo mpaka 64 alipokuja Jamshid. Kwa hivyo Jamshid nafikiri utawala wa Kiingereza hawakumtaka, ndo ikafanyika mapinduzi.
Mapinduzi, serikali tukachukua wenyewe Waafrika na kuweza kuendeleza. Lakini cha kushangaza kwamba utawala uliokuweko zamani na utawala ambao tumepindua ulikuwa hauoneshi kwamba tunataka ile serikali ya Kiafrika, kwa sababu watu walikuwa bado wana ile Uarabu umewajaa. Ili take time mpaka watu wakajijua wao ni Waafrika, sio kwa sababu bado ilikuwa Mwarabu ana nguvu katika mambo ya financial na kila kitu. Kwa hivyo sasa hivi kama sisi Wazanzibari tuondoshe tofauti, tukae tujue si hakuna Mpemba, hakuna Munguja, hakuna nani, sote ni Wazanzibari kwa mujibu wa speech ya kiongozi wetu kwamba sote ni Wazanzibari, tuendeshe Zanzibari kwa misingi ya uchumi wa bluu. Asanteni.